Jan na Els walikuwa wameoana kwa karibu miongo mitano. Mwanzoni mwa mwezi Juni walifariki pamoja baada ya kupewa dawa za kuwasaidia kufariki na madaktari wawili huko Uholanzi. Dawa hii ikijulikana kama duoenthosania, ambayo inaruhusiwa kisheria na ni nadra sana kutokea, lakini kila mwaka wanandoa Uholanzi huchagua kukatisha maisha yao pamoja kwa njia hiyo. Siku tatu kabla ya kukatiza maisha yao kwa hiari, Jan na Els wanandoa muda mwingi waliishi katika makazi yao yaliyotengenezwa kwenye magari au kwenye boti. Jan ana umri wa miaka 70, mkewe Els ana umri wa miaka 71 na ana matatizo ya akili. Alikuwa na wakati mgumu kuzungumza maneno yake. Jan na Els walikutana katika shule ya chekechea. Wao ulikuwa ushirikiano wa milele. Alipokuwa mdogo, Jan alicheza mpira wa magongo katika timu ya taifa ya vijana ya Uholanzi, kisha akawa kocha wa michezo. Kama wanandoa wachanga waliishi kwenye nyumba ya mashua. Baadaye walinunua mashua ya kubeba mizigo na kuanzisha kile kilichojulikana kama biashara ya kusafirisha bidhaa kuzunguka njia za majini na Uholanzi. Wakati huo huo, Els alijifungua mtoto wao wa pekee wa kiume ambaye hakutaka kutajwa jina lake. Alisoma katika shule ya bweni ya kila wiki na alitumia weekend kuwa na wazazi wake. Wakati wa likizo za shule, mtoto wao walikuwa naye pia. Jan na Els walitafuta safari za kikazi ambazo zingewapeleka mahali pazuri. Kufikia mwaka 1999, biashara ya mizigo ya ndani ilikuwa na ushindani mkubwa. Jan alikuwa akipata maumivu makali ya mgongo kutokana na kazi ngumu aliyokuwa akiifanya kwa zaidi ya muongo mmoja. Yeye na Els walihamia nchi kavu, lakini baada ya miaka michache walianza kuishi tena kwenye mashua. Jan alifanyiwa upasuaji mgongoni mwaka wa 2003, lakini hali yake iliendelea kuwa mbaya. Alikuwa ameacha kutumia dawa za maumivu makali na hakuweza kufanya kazi tena, lakini Els bado alikuwa anajishughulisha na kufundisha. Wakati mwingine walizungumza kuhusu kusaidiwa kufariki dunia. Jan alielezea familia yake hakutaka kuishi kwa muda mrefu na mapungufu yake ya mwili. Ilikuwa ni wakati huu wanandoa walijiunga na shirika la kutetea haki ya kufariki ya Uholanzi. Mnamo mwaka 2018 Els alistaafu kufundisha. Alikuwa akionyesha dalili za mapema za matatizo ya akili, lakini alikataa kumwona daktari, labda kwa sababu alishuhudia kifo cha baba yake kutokana na ugonjwa wa Alzheimer, lakini ilifika wakati dalili zake hazikuweza kupunguzwa tena. Mnamo Novemba 22, baada ya kugunduliwa kuwa matatizo ya akili, Els alitoka nje ya chumba cha mashauriano cha daktari akiwaacha mumewe na mwanawe. Ilikuwa baada ya Els kujua hali yake isingeimarika, ndipo yeye na Jan pamoja na mtoto wao wa kiume walianza kujadili suala la wawili hao kusaidiwa kufariki dunia pamoja. Nchini Uholanzi, kusaidiwa kufariki au kujiua ni halali ikiwa mtu atatoa ombi la hiari, na mateso anayopitia ya kimwili au kisaikolojia yanathaminiwa na madaktari kuwa hayawezi kuvumilika bila matarajio ya kuboresheka. Mnamo 2023 watu 968 walisaidiwa kufariki dunia nchini Uholanzi, karibu 5% ya jumla ya idadi ya vifo. Kulikuwa na matukio 33 ya wanandoa kusaidiwa kufariki dunia. Baadhi ya matukio yanayofanywa hali hii kuwa ngumu zaidi ikiwa ni mmoja wa washirika ana matatizo ya kiakili, ambapo kunaweza kuwa na kutokuwa na uhakika kuhusu uwezo wao wa kutoa idhini. Huu ndio ulikuwa msimamo wa Jan na Els. Kati ya maelfu waliofariki dunia mnamo 2023, 336 walikuwa na matatizo ya akili. Kwa hivyo madaktari huthamini vipi hitaji la kisheria la mateso yasiyoweza kuvumilika kwa wagonjwa walio na matatizo ya akili? Kwa wengi walio na matatizo ya akili, hatua ya mapema kutokuwa na uhakika ya jinsi mambo yanavyoweza kuendelea kunaweza kuongoza kufikiri juu ya kukatisha maisha yao. Siku moja kabla ya miadi yao na madaktari wa kuwasaidia kufariki dunia, Els na Jan na mwana wao na wajukuu walikuwa pamoja. Siku ya Jumatatu asubuhi, kila mtu alikusanyika hospitalini. Marafiki wakubwa wanandoa hao walikuwepo, akiwepo kaka zake Jan na Els na binti mkwe wao pamoja na mtoto wa kiume. Na hiyo ndio ilikuwa safari ya Els na Jan. Kwa taarifa nyingine nyingi usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Mimi naitwa Rami Ramsey.